Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, Mheshimiwa Prime Minister ambaye ni baba, mama mjane Karen, waombolezaji wote, wanasiasa walioko, God is good and all the time. Mimi naitwa Beatrice Askul, ni Cabinet Secretary wa East Africa Community Affairs, ASAL and Regional Development. Kwa hivyo niko mahali hapa nikitoka kwa kaunti ya Turkana. Kwa hivyo nimeleta maombolezi zetu na baraka za Mungu kwamba yale yametendeka tukubali kwamba yalitendeka kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Tuko hapa kwa sababu pia babangu mlezi kisiasa ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nimekuja kusimama na familia yake kwa sababu huyu ni mmoja ya wale walikuwa na yeye katika undani wa kutenda kazi. Kwa hivyo tuna majukumu tukipitia kwa kiongozi wetu wa serikali ambaye pia ni baba yetu katika uongozi wa serikali. Hapa tuwe pamoja, tuomboleze mambo haya, tukitiana pia nguvu kwamba ni Mungu pekee huweza kutenda mambo haya. Juu hatuna uwezo kama binadamu, ni mpito ya kila na mmoja. Kwa hivyo watu wa Siaya, Mungu awape nguvu sana, awatie sana nguvu familia yake na watoto ya George. Mimi nilimjua George back 2004 wakati tulikuja kujua Baba Raila Amolo, na mara kwa mara alikuwa anatuleta karibu. Nakumbuka siku moja wakati baba alikuwa prime minister, ikawa kwamba kuna mlolongo hapo kupata baba si rahisi. Ikawa kwamba nimekuja na Mheshimiwa Imana kutoka Turkana. Wakati huo nilikuwa secretary general wa chama kwa kaunti. Mheshimiwa Imana alikuwa chama. Ikawa ngumu sisi kupata baba. Ikawa kwamba tumetext message kwa baba kwamba sisi tumetoka Turkana, tulifika hapa saa 3 asubuhi mpaka saa hizi hatujawahi kukupata. Baba alipata hiyo message around saa 5. Na mara moja tulikuwa pale chini kwa reception pale. Tulipata mtu ametumwa mara moja kutuchukua. Na I am assuring you wakati huo mwenye alitumwa ni George. Na tangu George ajue sisi amekuwa akitupatia all the time access wa baba. Ndio nikajua kwamba ni mmoja pia ya wale wanatii sheria za baba kwa watu wake. Kwa hivyo nilimjua wakati huo, tukafanya kazi mpaka sasa. Baba, pole sana. Wacha Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe. Ninajua mambo haya ni mapito ya kila na mmoja. Kwa hivyo siwezi ongea mengi. Mungu awabariki wanasiaya, Mungu awalinde. Your Excellency the President, we are here because you are here. Thank you so much.
Asante sana dada yangu Mheshimiwa Beatrice Askul. In our midst we have a number of national government officials.